Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Alikiba ni international zaidi ya Diamond.
Sasa umeona babu alivyoenda Canada? Eh? Ameenda Canada. Picha ya Canada hii babu, umeona? Waoneshe watu hii. Canada hii. Sio Tanzania hii, Canada hii. Imekaa hapa katika simu yangu.
Ndio nauliza, kwa hiyo Alikiba msanii international zaidi ya Diamond?
Yaani vibaya mno. Ila yule ujanja ujanja tu anatoa toa hela nini, anaagea watu ngoma zake waonekana wanacheza. Hasa kama ile pale sijui yuko panaonekana sijui nani, kacheza, kumbe atakufanya naye ngoma. Ngoma imerudiwa karibia mara ngapi?
Jason Derulo.
Ngoma imerudiwa karibia mara ngapi? Mario katoa ile pale hakuna matata. Lakini anahangaika nayo tu ile pale katoa karibia mara ngapi nzima.
Sasa mna Chris Brown nani Chris Brown naye kalipwa.
Sasa Chris Brown si ndio wote wale wale tu mshikaji wake. Chris Brown mshikaji wake.
Ah, kwa Chris Brown ni
Wanatumia na email tu bwana, naomba bwana hiyo ngoma kidogo ucheze mradi nionekane Tanzania mimi mkubwa. Katoka hapo kaenda sijui Ufaransa akakutana na nani yule mchezaji mpira ambaye staff yule.
nani Pogba huyo.
Anatembea tembea uchi tu. Hamna chochote anachokifanya.
Kwa hiyo Diamond washikaji zake akina Chris Brown, akina Pogba.
Ndio kwa sababu ndo yani analazimisha ushikaji. Unajua kuna sehemu ambayo unaweza ukaenda unalazimisha ushikaji kwamba mimi nataka huyu mshikaji aonekane mshikaji wangu. Unalazimisha jamani, hebu mwanangu mimi hebu naomba hapo mwanangu aonekane kama unacheza.
Lakini si bora kulazimisha ushikaji na wasanii international, kidogo inakupa chata. Unaona hapa Bongo Diamond sasa hivi wanamuogopa. Yeye mwenyewe anakuambia akizama DM yako akikutumia tu SMS kwenye Instagram ni lazima ushtuke.
Labda waso nani malimbukeni, sio mimi. Umeelewa? Hao malimbukeni kama yeye ambao walikuwa malimbukeni ambao star, kwa sababu yule
Watu wanasema kwamba mfalme hana hata mshikaji msanii wa kimataifa.
babu yule pana ana watu wanajulikana, au sio? Lakini yule jamaa kama unavyomjua, wanajua kwanza ana hofu, sawa? Kwa mfano kama ukimchukua Cristiano Ronaldo na Messi, unajua Messi anajua mpira kwa sababu kazaliwa kwenye asili ya mpira, au sio? Ronaldo ana kipaji cha kujifunza, au vipi? Lakini Ronaldo anayofanya ni makubwa kuliko hata Messi. Umeona? Na ndio maana unaona anakubalika sana. Au vipi? Lakini na ndivyo ilivyo kwa Alikiba, au sio?
Sasa Alikiba ni Ronaldo ni Messi?
Alikiba ni Messi kwa sababu amezaliwa na
Kwa hiyo Diamond ndo Ronaldo ndo anakubalika zaidi, si ndio?
Ronaldo ana nani Diamond ana force, au sio? Ndio maana unakuta mara anaiba majina ya watu, mara anaiba nini, au sio? Yaani ili mradi ana force kwamba akiona jina hili kwamba liko juu, yani anatembea na upepo. Umeona? Alafu ile pale kashajitoa, yani wenyewe kashajitoa mwanga maisha yake, au sio? Kwamba chochote na kiwe, ndio maana unakuta mara vile mara kama hivyo utembea tembea jiuchi sio na nini. Wewe msanii babu, chana hayo mambo hiyo.
Kwani anatembea uchi wapi?
Umeona kama vile brand ndio kutembea uchi.
Msanii branding kaka. Hata Akiba siwaga anapiga zile pens kabisa tunajua.
Pensi ya heshima ile, hata msikitini unaingia nayo ile babu. Mimi mwenyewe pensi navaa babu. Pensi rafiki yangu yule anavaa vichupi, huyu anavaa vichupi, anavaa pensi. Umeona tofauti babu? Haya angalia hata akikaa na familia yake kwanza, Alikiba mwenyewe unaenjoy, unaona mwanangu jamaa lifestyle yake huyo. Mimi natamani sana niwe kama mshikaji. Yaani kwamba ni mtu ambayo yani ujutii kuiga kitu kwake. Lakini wewe vitu vya Diamond unaweza kukaa na familia yako babu ukaangalia
Mbona fresh tu Simba.
vitu gani? Wewe unaweza kukaa unakaa.
Anatupia mara nyingi anapenda sana kutupia mavazi ya Kiislamu, kanzu zake nyeupe fresh kinyamwezi.
Lakini sio kwamba kila kitu nitampa yeye. Hapana, anapozingua na mwenyewe unanijuaga. Kizingua mimi naachana, so yeye hata kina K2GA kana nani mimi naachana, au vipi? Kwa hiyo katika ya mwaka huu kama ya mwaka huu Marioo nitampa.
Okay. Okay, msanii wako ameachia kazi bwana. K2GA ameachia wimbo wake mpya. Unaitwa Leo nadhani eh? Ngoma moja kali sana, ngoma fulani hivi amazing kwa upande wangu, lakini sijui kwa upande wako unaiongeleaje.
Mimi sijawahi kumkataa yule dogo yule. Na sijajua anakwama wapi kwa sababu yuko tofauti na Vanilla. Vanilla ujue anafanya ngoma juu ya ngoma. Kama kuna ngoma moja ametoka na Barnaba. Ngoma kali, umeona? Huyu dogo mimi mtandaoni kila siku nauliza huyu K2GA vipi, umeona? Sasa nashindwa kuelewa shida gani, mbona kwa sababu mpaka kuna siku niliandika akanijibu Vanilla. Nikasema mashabiki anao, studio ipo, redio ipo, sasa anakwama wapi? Umeona? Ujue dogo mimi namkubali sana ni. Umeona? Sababu mimi yule ndo namuona Alikiba baadaye. Yaani namkubali, sana kwamba yaani mimi ndo sijajua changamoto zake ni nini, kwa sababu sio mwongeaji, sio mtu wa nini, yani sasa tunashindwa kuelewa yani kwamba anakwama wapi.
Wewe unahisi anakuwa wapi?
Umeona? Lakini dogo kusema kweli anajua na muziki anaujua. Na hii ngoma yake aliyotoa hii leo Ngoma kali, umeona mimi mwenyewe nishaingia YouTube nishaiangalia zaidi hata mara ngapi nikuirudia. Au vipi? Na hata ukiingia katika nani yake utaona kabisa kwamba Yasri kashadondosha comment yake mle.
Okay.
Umeona?
Jana akiwa kwenye kipindi cha The Throne cha Crown, baada ya kutoka kwenye kipindi pale alipiga story na media zingine pale, akaulizwa vipi unapenda kufanya kazi na Diamond? Akasema yes, napenda sana kufanya kazi na Diamond. Akaulizwa vipi Kiba hata kumind? Akasema hali hawezi kunimind kwa sababu Diamond ni msanii kama nilivyo na mimi msanii. Akaambiwa vipi na Zuchu? Akasema mimi nahitaji collab na Zuchu. Wewe unazungumziaje?
Ya niliona kwa sababu mimi ndo redio yangu pendwa ambayo naifuatilia Crown, ambayo kwa toka imefunguliwa toka siku ambayo ilianza ile bwana ndio inafanya kazi. Sijawahi kubadilisha station. Hata hapa saizi nikuonesha nikopo nasikiliza, sema nimekatisha kwa sababu nikopo nakuja kufanya kipindi na wewe au vipi? Ni redio hiyo ambayo mimi naifuatilia sana. So umeona hii hapa 92.1. Nimemfuatilia, lakini sasa kitu ambacho unajua sometime moja unaajibu waandishi kwa sababu washakuja. Au sio? Uwezo kukataa mimi sitaki hivi na hivi na nini, au sio kuonekana udogo anavimba. Lakini kwa sababu pale Kings Music ndo chuo cha mziki babu. Mziki uko pale. Ukitaka kuimba live, ukitaka saizi kuna usinamwona Kenny Guitar anavyotoa ngoma. Sisi tuko tumemzoea kupiga gitaa tu, lakini amekaa pale amejifunza mziki, huyu hapo saizi anaimba. Kwa hiyo ina maana yule ameongea kwa kufurahisha tu. Simuona kama ile eti sijui nataka kufanya kazi na Zuchu, sijui ile nyimbo ameimba amededicate nyimbo pale kama nani, unajua eh? Lakini sio kweli. Kwanza sio wenyewe, kwanza tutamind. Na hiyo ngoma sisi hatusikilizi. Kama itatoka sisi hatusikilizi. Sisi ndo mashabiki. Alafu wewe unanijuaga. Au umesahau kwamba hebi mimi alinifuata nilivyosema kwamba nilitoa siku ngapi? Umesahau kwamba alivyonifuata kwamba alivyomuongelea vibaya Alikiba. Mimi nina watu, wewe mwenyewe unanijua, Kenya wapi kote wanajua kabisa kwamba huyu mtu akiongea nikisema ngoma tusisikilize, ngoma isikilize, atabaki na viongozi wake wawili tu.
Kwa hiyo K2ga akitoa ngoma na Zuchu amtosikiliza.
Hatusikilizi babu, muziki wenyewe wapiga kelele tu wale, nyimbo yenyewe inaimba nini? Ndio wale wanaosema nyimbo sio chapati chapati. Chapati ndo nini? Sasa ndo unatuimbia nini sisi? Umeona, akitaka muziki mzuri afanye na Nandy, ngoma itaenda, au sio? Maua Sama, Fina, ngoma itaenda tu. Zuchu anaimba nini? Anaimba tarabu, anaimba nini? Sasa tuelewe muziki anaoimba. Na mimi moja hapo nitapiga kelele kwamba hiyo ngoma mimi sisikilizi. Yaani siku nikisikia tu bwana akatoa siku ngoma yenyewe amuita nani Zuhura, mimi sisikilizi mimi binafsi yangu. Washikaji roho mnaangalia msimaindi kwamba mimi nazungumzia mimi moyoni mwangu kwamba hiyo ngoma mimi sitaweza kusikiliza na sitaweza kusupport. Yeah.
Wakitoa na Diamond?
Yaani ndo wale wale. Kwani Kings Music wameisha babu?
Okay, tukiachana hiyo, mbona Alikiba hajaposti ngoma ya K2ga mpaka sasa hivi?
Ah, yule rais sasa hizi. Sawa? Na maana ana mambo mengi. Kwanza heshima alopata kama ndio ngoma haijapostiwa, lakini ameitwa nani, ameenda Crown kufanya interview, au sio?
Lakini ule kwa Crown ni rahisi, ila kwa record label ule ni rahisi pia record label. Sasa kama msanii wake ndo ametoa ngoma alafu yeye hajaposti, inaonekana kama hasupport kile ambacho anakifanya msanii wake.
Hapana, Alikiba hajawahi kuwachukia hawa vijana wake. Sawa. Hata unakumbuka ngoma ya Vanilla iliyotoka na Barnaba hajawahi kupost kwanza muda ule ule, au vipi? Lakini baadaye kaonekana yuko studio nini na nini, au sio? Na anaifanyia, anaiangalia, anaipitia, au vipi? Kwa hivyo vitu atafanya, lakini sio kwamba eti kwamba ana makasiriko na dogo au nini. Ila mimi kilio changu natamani siku moja Alikiba afanye ngoma na K2ga. Yaani hiyo ndio kilio changu, sio kufanya na Diamond, sio kufanya na Zuchu, afanye ngoma na Diamond na Alikiba. Oh, nasubiri hiyo ngoma mwanangu.
Nani?
Hiyo siku hata kama sina bando nitakopa mtandaoni.
Ngoma nani?
Alikiba na K2ga. Yaani hiyo ngoma ndio imetoka kabisa kwamba Alikiba nani K2ga kamshikisha Alikiba. Ah, hata kama sina MB nitakopa.
Na unahisi ndani ya lisali moja itapata views ngapi?
Yaani wengi mno.
Kama ngapi?
Kwa sababu yani babu itatoboa, wewe elewa tu wengi. Kwa hiyo katika wengi wengi sana nini
Ndani ya saa moja inaweza kufikisha milioni ngapi?
hata milioni 2 kwa saa moja tu, kwa sababu watu wengi wanaisubiri, kwa sababu hata kila sehemu watu wanaisubiri hiyo ngoma. Umeona? Yaani watu wengi nasubiri. Mimi mwenyewe mtandaoni, wewe ingia katika Kings Music katika nani, utaona mimi comment zangu kila siku dalia. K2ga ngoma na Alikiba, K2ga ngoma na Alikiba.
Kwa nini unaenda Kings umfuate Alikiba?
Alikiba unajua yuko busy. Saizi ana vitu kibao kama hivi, anatakiwa redio ile pale katika kingamuzi vya Azam ionekane, au sio? Ana mambo mengi kama hivyo, au sio? Na redio imekuja na bahati ile pale, kila inapofanyika tamasha lazima Alikiba apatikane, au vipi? Ana mambo mengi, lakini na imani ipo siku Hayo mambo yote mengine yote yataisha, ujumbe utafika kama wanavyoniambiaga nifikishe, utafika tu.
Mimi nikushukuru kaka, mimi nikushukuru.
Okay, pamoja sana ndugu yangu.
Haya, asante.